إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, unwani ya khutba yetu ya leo itakuwa insha Allahu ta'ala, hal anta dayuth? Je, wewe ni dayuthi? Je, mimi ni dayuthi? Je, sisi madayuthi? Kimtizamo wa kichwa cha khutba, ukisikia yenyewe kulingana na hivi ilivyo, waona ya kwamba ni khutba nzito. Ndio maana wingi wenu mmenkodolea macho yaliyo makali baada ya kusikia hal anta dayuth. Sasa kama ilivyokuwa nzito na kali kwenye masikizi yetu na akili zetu neno hili dayuthi, na pia pana uzito vile vile kwa mtu kuwa dayuthi. Mtu dayuthi ni mtu mbaya sana, na ni mtu ambaye kwamba hatoingia peponi. Ad-dayuth la yadkhulul janna, haingii peponi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, thalathatu la yanzuru Allahu azza wa jalla ilayhim yawma alqiyamati, watu watatu siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala hatowatizama, hana haja nao. Mtu wa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, al-aqu liwalidayhi, mwenye kuwakata wazazi wake wawili. Hawa wazazi tukiketi mbali nao kwenye kuwafanyia wema tunaostahiki kuwafanyia wao, fahamu siku ya Kiyama, siku ya hesabu, Mola wako hana haja nawe hata kuangalia. Huyo ni wa kwanza. Wa pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, walmar'atu mutarajjilatu, na mwanamke mwenye kujifananisha na wanaume. Yako hayo, takuta mwanamke kajibadilisha mpaka mwendo, akitembea vile utembea kihuni, na sivyo mwendo wa kike alivyo ama ulivyo. Kama ambavyo kwamba mwanamume akijaribu kutembea mwendo wa kike hutembea vile atembeavyo, lakini pia huwa bado hajamshinda ho mwanamke kwa mwendo alionao, ingawa yeye hutaka kushindana kumshinda ho mwanamke. Na utakuta ya kwamba vile vile kunao na wanawake nao wenye kutaka kujifananisha na waume, Mpaka hata mavazi na mpaka hata akitaka kunena na kuzungumza hujaribu kutoa bezi ili mradi tu aonekane kwamba mume. Mtu huyo naye mwanamke huyo, Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama hana haja naye wala hatomtizama yeye. Na mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba hatotizamwa na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, siku ya malipo, siku ya hisabu. Watatu wao ad-dayuth, mtu dayuthi, Allah tabaraka wa taala hana haja naye na wala hatomtizama yeye. Kwa hivyo ad-diyatha ni jambo ambalo kwamba ni zito sana. Kule mtu kutaka kuwa dayuthi ni jambo la hatari sana, na kuna mambo ambayo kwamba sisi hutufanya tuwe na madeyuthi ama tuwe madeyuthi. Utaona kuna nakala nitaitoa, utaona mambo ya ajabu sana. Hata juu ya hayo mambo tukawa nayo ili mpaka ikatufanya sisi tukubali udeyuthi, utakuta ya kwamba pia hapana ruhusa ya hapo. Lakini qala al-Manawi, Manawi asema ad-dayuth, mtu deyuthi, alladhi ni yule ambaye kwamba yuqirru fi ahlihi al-khubuth. Mtu deyuthi ni mtu ambaye kwamba hukiri kwa watu wake mambo machafu, mambo ya zinaa na mambo mengineyo. Qala al-Imamu Abu Hanifa, Abu Hanifa asema imra'atun kharajat min albayti, mwanamke aliyotoka nyumbani, walam yamnauha zawjuha, na mume wake asimkataze yule mwanamke wake mke wake kutoka, fahuwa dayuth, mtu huyo ni dayuthi. Ndio nikasema hal anta dayuth, ni nzito sana. Sasa tujipulike na tuiangalie sheria namna ilivyosimama, tusione uzito wa hukumu ya sheria kwa suala hili la udeyuthi, tukaacha kuona uzito wa udeyuthi. Manake mwanadamu huweza kuliona jambo zito. Kwa mfano, wingi wa watu zikitolewa fatawa ya kwamba tariku swala kafirun, kuna watu hutaka kubishana na kuteta kwa hayo, kuona uzito kwa mwenye kuacha swala kuambiwa nkafiri, lakini haoni uzito mtu kuacha swala kwake. Sasa na hapa tuangalieni haya mambo yalivyo na hukumu isemavyo, ili na sisi kisha tuangalie, tusione uzito wa hukumu ya haya mambo, tuone uzito wa haya mambo. Asema Imamu Abu Hanifa, mwanamke yeyote atakayetoka nyumbani kwake na mume wake asimkataze, mtu huyo ndeuthi. Yani mwanamke pale nyumbani awe na ruhusa yake, atoke atokavo, atoke kwa kwenda kufanya yake. Mwanamume ukitoa ruhusa hizo, wewe ni deyuthi. Angalieni ndugu zanguni, mambo takayotuyapulike tena sana. Swala ya Mungu ndiyo ibada tukufu takatifu baada ya shahada, mtu kushuhudia na kukiri Uislamu. Na wanawake hawakukatazwa kuja misikitini kuswali, bali hata hadithi ya Mtume yasema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, musiwakataze vijakazi va Mungu misikiti. Vijakazi va Mungu ni kwamba tusiwakataze wanawake zetu na wake zetu na mabinti zetu na mama zetu wakitaka ruhusa kuja misikitini kuswali. Ina maana tuwape ruhusa waje waswali, lakini angalia, sheria imesimama kwa kuweka mambo mpaka yapatikane hayo. Yakipatikana hayo, ni ruhusa mwanamke kuja msikitini kuswali. La kwanza ni kwamba Asitoke mwanamke pasina kutaka idhini. Ndio hata hadithi ikaja, la tamnau, msiwakataze, ina maana baada ya kuombwa. Kwa hivyo ni wanawake hawana ruhusa kuja Ijumaa kuswali au kwenda msikitini kwa ibada yoyote. Licha hilo, hata haji mwanamke hana ruhusa ya kuhiji pasina maharimu yake. Hizi haji watu wanazokwenda za leo, kuna wanawake huenda haji pasina kuwa na maharimu yake. Hija zao si hija sahihi. Lakini angalia namna sheria ilivyosimama kwa uzito wa hukumu ya mambo, kisha na sisi kwa namna mambo tunavyoyapeleka, tuambiwa mpaka la haji mwanamke hawezi kwenda mpaka ende na maharimu yake. Akitaka kuja msikitini kuswali hana ruhusa mwanamke mpaka ombe ruhusa ndio apawe aje msikitini. Akinyimwa ruhusa ni abakie nyumbani. Akitoka mwanamke atoke ilhali hakujitia manukato ndio aje msikitini aswali. Angalia sheria namna ilivyoweka mambo, kisha angalia na sisi namna tunavyo mambo yapeleka. Haya, angalia, waambiwa akitoka mwanamke nyumbani katika nyumba ya mumewe na mume wake asimkataze mke wake kutoka kiholela holela pasina dharura, waambiwa huyo mwanamume ni dayuthi. Sisi kuna wanaume wake zetu wako Saudia, na poleni kwa hili kama tutaliona ni zito. Simpeleke mke wako Saudia wala Uarabuni kufanya kazi. Tutokeni kama waume, twendeni sisi tukacheswe na Waarabu. Simtoe mke wako ukawa uko nyumbani furaha tele, hukaanga tu chembele choto wa maskani, hungoja mwisho wa mwezi ishaingia message ya kutoka banki au Dahabshiil, tena ikawa alhamdulillah, waifu leo ashaweka. Kenda ukatoa watumia, waifu ashaweka, wajua kule Saudia alifanyaje mpaka kaweka. Ikawa hunenepa, huna maudhiko kwa pesa unazotumiwa kwa kula makoronya, ikawa hujali lolote, mke wako amekutumia. Si haki juu ya uzito wa maisha, juu ya uzito wa hali ya ulimwengu namna unavyokwenda, lakini si haki tena, si haki tena sana kwa mwanamke yoyote kwenda katika nchi yoyote kufanya kazi. Kishiko aseme ya kwamba maisha ni mazito, hatuna budi kwenda, na watoke waume wakatafute ruzuku, wanawake wabakie majumbani. Licha la kusafiri kwenda nchi za nje, sikieni mambo, hata kwenda kufanya kazi matauni, wanawake kwao ni haramu, ni haramu wanawake kwa hilo. Lakini angalieni vishindo barabarani asubuhi, vitandio vishawekwa hapa, handbag imebenchishwa na kiatu na mtandio. Bwana ndo uliofungua mlango mke wako kutoka, kisha ukatia kufuli, kisha ukamwambia see you evening. Huna wasiwasi wowote, hujifunika tena na usingizi ukakuchukua raha ukalala. Mke wako huingia saa 11 kutoka kazini, siku zingine huingia saa 4, saa 3. Ukimuuliza leo umechelewa, kwanza za kumuuliza na wewe hulishwa, uweza kuuliza wewe na wewe umewekwa walelewa. Mwanamume si wa kulelewa, mwanamume wa kulea. Tukizungumza hivi mwasema ya kwamba tuna maneno makali. Si maneno makali. Uume ni mtu kusimama kwa majukumu yake. Leo arrujula urijali, leo umepotea kwa wanaume. Leo tunaostahiki kusimama kwa majukumu, tumeacha majukumu hayo kuachia wanawake kusimama kwa majukumu. Lakini mtu mke wake huingia saa 4 za usiku, kisha akiingia pale, hata ukimuuliza akwambia ilikuwa hakuna magari, ilikuwa jamming ndefu, saa 4 za usiku. Au bosi akamleta paka mlangoni, na ukaona bosi humshukisha, Bosi ufanyiwa hivi na uko dirishani na kunena usinene, anta dayuth, usiweze kunena, akateremshwa pale. Nyinyi watu wa maskani, nyinyi si muna kauli mwatuambia kwamba bosi hanyimwi, si ndio mwasema maneno hayo? Hasa ikiwa bosi hanyimwi, wewe waridhika kwa mke wako kutembea na bosi? Ila aina tadhhabun, twenda wapi sisi? Na haya mambo twayachukulia vipi, kwa sampuli gani? Huingia mke wako au subuhi akaja akachukuliwa, au wengine, kuna wanaume subuhi husimama tu stage akamwangalia mwanamke atakayemridhisha yeye, kisha akamfungulia kioo akamfanyia hivi. Chunguza, hata stage mkisimama muko na wanawake na wanaume, gari ndogo ikija ikitoa lifti hajaribu kuingia, utaambiwa baba, sikuitoa, imemwita yule. Hutakiwa wanawake hao hao ndio wake zetu, hao hao ndio mama zetu, hao hao ndio dada zetu, na hao hao ndio familia zetu. Sisi habari hatuna kwa hayo, lakini Imamu Abu Hanifa asema mwanamke yeyote atakayetoka kwenye nyumba na nyumbani na mume wake asimkataze, basi mwanamume huyo ndiye yuthi. Ndugu zanguni, mambo lazima tuyapulike na mambo lazima tuyaangalie. Kutoka mke wako kwenda kufanya kampeni barabarani, hakuna hayo. Wake zetu na dada zetu si ndio wanaingia barabarani wakawafanyia kampeni wanaume, ikawa wamevaa na jazi, hushangilia mheshimiwa, mheshimiwa, kisha huiona kwenye skrini jioni ukasema mke wangu ni hodari kwa siasa. Wewe ikawa husifu mke wako yuko na waheshimiwa, ainua mikono hivi, makwapa yantoka majasho, hati atakuja na nusu kilo ya nyama nyumbani. Hutoa ruhusa kwa mke wako kuwa kampena. Leo ndio hao mnawaona kwenye mitandao, imekuwa twahukumiwa sisi na makampeina wakiwa wanawake, na sisi tuko ndani ya mji na sisi tuko ndani ya nchi. Ni wakae nyumbani wanawake, si mahali pao pale pale kwetu sisi wanaume. Lakini leo ndio imekuwa wenye ndimi ndefu kwenye mitandao, kwa kulitaka walitakalo na kulipinga walipingalo. Lakini sisi tukaona kwamba sawa, lakini ndio makampeni wake zetu na mama zetu na dada zetu wakae majumbani, wakae majumbani, wajitulize majumbani, wasitoke ovyo ovyo. Sheria imewakataza wao kutoka. Mwanamke kutoka mara mbili tu kulingana na wema wanavyotufundisha. Mwanamke kutoka kwake, kwanza kabisa ni kutoka kwao kwenda kwa mume wake baada ya kuolewa, na la pili ni kutoka kwenye nyumba ya mume wake kupelekwa kaburini kuzikwa. Khalas, hizi zote ni vinaya tuoneshwa sisi, wakarna fi buyutikunna, na wanawake wakae majumbani mwao na watulie kwenye majumba yao. Ndugu zanguni, kisikie hichi kifungu cha Dhahabiyu namna anavyosema. Qala Dhahabiyu, man kana yadhunnu bi ahlihi alfahisha, yoyote mwenye kuwa na uyakini na mke wake na watu wake kwamba hufanya mambo machafu, wayataghafalu limahabbatihi fiha, na yule mume aghafilike asitake kumwambia kwa mahaba yake ya kumpenda mke wake, au anna laha alaihi daina, au yule mwanamke iwe humdai yule mwanamume wake mume wake deni, wa huwa ajizun, na yeye ni mzito kulipa, au sadaqan thaqila, au ana mahari mazito hudaiwa huyu mwanamume na yule mke wake. Sitwadaiwa sisi, wingi wetu sitwadaiwa. Kuna watu mpaka leo hudaiwa mahari, na ukifa mahari ni deni kama deni lenginelo. Kwa hivyo pia tujitahidini sisi waume, kabla hatujakufa tuhakikishe ya kwamba tumewapa haki zao na mahari yao wake zetu. Au wasema Mtu ana mahari mazito kwa mke wake, au lahu atfalan sighara, au yeye ana watoto wadogo wadogo. Yani mtu humwona mke wake wazi afanya mambo machafu na afanya mambo maovu maovu, lakini ikawa huwezi kumwambia, ima kwa mahaba kumpenda sana, moja, ima una deni hukudai, ukimwambia atakwambia nilipa. Tatu, unao wewe kwake mahari bado hudaiwa, ukimwambia lolote atakwambia nipa mahari yangu. Nne, ni kwamba waogopea una watoto pale, huweza. Na sote mara nyingi sisema hivyo, sitaki kuchecha naye, siwezi kumtaliki kwa yote ayafanyayo, kwa sababu nafikiria wale wanangu watoto, wale watoto mimi nikiondoka wale watoto watateseka. Imamu Dhahabi asema faman kana hakadha fahuwa dayuth, mtu kuwa sampuli hiyo basi yeye ni dayuthi, mtu huyo ashakuwa dayuthi. Qala Ibnul Qayyim rahimahullah, Ibnul Qayyim asema inna asla dini alghaira, asili ya dini ni mtu kuwa na ghaira. Angalieni ndugu zanguni, kinyume cha mtu ama mtu kuwa dayuthi ni mtu kukosa ghaira, na mtu kukosa ghaira ni mtu kukosa wivu. Watu lazima wawe na wivu, lazima tusikie uchungu na dada zetu, lazima tusikie uchungu na mama zetu, lazima tusikie uchungu na hali ya jamii yetu ya Kiislamu kwa jumla. Leo huoni uchungu picha na video za dadako zikienea mitandaoni? Huoni uzito kwa hilo? Si ndiyo tabu iliyoko Mombasa sasa hivi? Mombasa hii imeharibika na Mombasa hii imeoza, na waliosababisha Mombasa kuoza na Mombasa kufikia hali hii iliyofikia, kwa hali tunaona kwenye mitandao ya wake zetu na dada zetu na Waislamu kiujumla, mabinti, ni sisi waume tuliosababisha. Na haya sineni mimi, tanena kwa kifungu cha kisheria, nimekiona katika kitabu na mmekinukuu na nitawatajia, lakini yote hayo makosa ni yetu wanaume. Leo ni video ngapi chafu zinazoenea kwenye mitandao? Kwa miezi miwili tu iliyopita mpaka sasa hivi, ni video ngapi mbovu za laana, za fedheha na aibu zinazoenea kwenye mitandao? Kisha hutoka na vilio, ifuteni ifuteni. Uliambiwa ndo karekodi. Mungu atawafedhehesha. Na Ijumaa ya kheri ikiwa mutasimama kutaka kuchefua Uislamu. Wewe ufanya yako ya kufanya, Mola amekustiri, basi huoni ati mpaka urekodiwe ndio raha yako, au hujirekodi mwenyewe, au wengine huwarekodi wengine pasina kujua. Hata nyinyi wanaume mmakosa kwa hilo. Hata kama amekuatia moyo wake umemdhilimu kwa mahaba, ima kwa mistari kama munenavyo, ama hata kwa uganga. Wengine hushika watu kwa uganga. Sio maana ya kwamba akija wakati mwafanya shughuli umrekodi. Pindi mutetapo hutaka kueneza video, ima iwe ni mtalaka wako au iwe ni hawara wako au mchepuko chembelecho wa Tanzania, ukataka kueneza, kumwekea fedheha na aibu, kutaka kumwonesha. Watizama tu wewe kama ndugu, watizama tu wewe kama baba, kwa mambo namna yanavyoendelea. Hawa mabinti, mababa na vijana, tutoeni sauti kwa madada zetu na wake zetu na mama zetu. Tusione raha kwa kuwa ndio walioshika majumba. Si hii yako majumba ya Kiislamu sasa hivi yaendeshwa na mabinti wa Kiislamu. Kuna mabinti ndio wanaolisha familia, kuna mabinti ndio wanaosomesha familia, kuna mabinti ndio wanaolipa stima na maji za familia. Hatuwezi kusema kitu, ndio leo hali imefikia namna ilivyofikia. Ni video ngapi zilizotoka chafu zisizoangalilika?
Kisha hutoka wengine na ndimi ndefu, wakaona si lolote si chochote, humpa mtu moyo ati awe strong kwa yale aliyoyafanya, usijali kwa haya aliyoyafanya, simama uendelee, mambo ni sawa sawa, hakuna shida yoyote. Kapotea, huzidi kumpoteza. Lakini video mbovu tele. Na haya tukisema haya, ikikatwa hii kanda wakiiona ati watataka kukomenti, wewe shekhe wasema nini? Wewe angalia yako tuwate na yeye tu. Puu, hamkutupata, tutanena ila antakuma sawa ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, mpaka kiyama kisimame tutanena. Wala matusi na matukano mnaotuwekea kwenye mitandao, sisi mashekhe hatujali. Mimi ni mmoja, chunguza sana utaona ikitoka kanda yangu ya kusema la usawa kuhusu jamii, sichi mimi kuficha na kufunga mahali pa kuweka comment. Niwape taarifa basi, mimi husoma kwa kupitia comment. Mimi najijua niko wapi kwa kupitia comment. Ulivyo kunihusu mimi, eka maoni yako ili nijijue niko wapi. Lakini sitochelea kucha na uoga kwa kuogopa mimi ya kwamba kinena haki watu wataudhika, na waudhike watu. Radhi zetu nkutaka kumridhisha Mola wetu. Hivi haya nkianena, ukiona kwenye mtandao nitukane kwa tukano ambalo kwamba hata sijawahi kusikia, kisha uangalie mfanyapo yasiyokuwa ya usawa, tanena au tanyamaza? Siwezi kunyamaza. Na pia huu ni mwito kwa mashehe wenzangu, tusiogope kwa lawama tunaopawa na watu. Tusimameni kunena la uhaki, hata kama ni uchungu kwa watu, haki ndivyo ilivyo. Lakini hutoka watu na wakajitoa wanawake kwa lengo, wengine kujirikodi, wengine kurikodiwa. Wewe wanrekodi mtu kisha fahamu, lakini una dada nyumbani, fahamu lakini una mke nyumbani, fahamu lakini una mama nyumbani. Kama unavyomfanyia mwenzako na wako atafanyiwa. Malipo ni hapa hapa duniani, akhera ni hesabu tu iliyobakia kwa Allah tabaraka wa taala. Tuweni makini. Au kuna lingine utaona ya kwamba mume na mke wako kando kando mbalimbali. Mume amemtamani mke wake, kisha mwambia mke wake ya kwamba basi sunirekodie video nitumie. Yeye uko nchi ya mbali na mke uko nchi ya mbali. Ah, sawa mume wangu. Mwanamke akajirikodi, humtumia nani? Humtumia mumewe. Akimtumia mumewe huingia kwingineko. Nimeshuhudia kwenye grupu fulani mtu ametia picha chafu na hajui kama ametia, mpaka alipigiwa simu, baba ifute ile, kuna vita vya Vietnam vaendelea kwenye grupu, futa vile vita. Hapo tena la haula wala quwata illa billah, akaanza kuomba kwa lugha zote, afwan, samahani, I'm sorry. Iko wapi? Na vita vilikuwa vikali tena sana. Hutumianwa kwa sampuli hiyo. Kisha nataka kunena kama we mwanamume, mke wako anapokutumia huwa ndio umemaliza hamu yako na haja yako, bali nkuzidisha hamu yako na haja yako. Hizi picha zinazovuja kwa kila aina. Hapo juzi mwezi uliopita silitoka video ya watoto wawili, mume na mume, video ikaenea, wafanya mambo ya liwati. Hamkuiona hiyo? Si habari zilienea hizo? Na ngapi na ngapi na ngapi? Mimi nasema ikiwa TikTok na mtandao wa kijamii mwingineo wowote umetufikisha hapa na zaidi utakapotufikisha, ya Ilahi mwenye kuwa na kuomba kwa Ijumaa ya kheri, toa sababu jua wewe mitandao ifungwe. Wazee waliishi bila mitandao, kazi zilifanywa bila mitandao, watu walizika bila mitandao, watu walioza na watu waliolewa na kuoa na kuoana bila mitandao. Lakini hivi namna inavyokwenda, si ajabu tukapata gharika ya Mungu. Na nyinyi ma TikTokers mnaotafuta umaarufu kwa kupitia mitandao, basi umaarufu wenu na ufidhuli wenu Mambo ya kidunia tu, tafuta hata umaarufu kwa dini. Wewe utakufa, wewe ni maiti mtarajiwa, na sote ni maiti watarajiwa. Hukaa tukawa hutafuta contact ya kuweka kwenye mtandao, kisha kuna watu wamekufa walikuwa kwenye mitandao watamani warudi au wamnong'oneze mtu kwamba futa video zangu. Hawana namna kutoa sauti hiyo. Leo sisi tuko hai, tufute video zetu. Wewe huwezi kuishi vizuri mpaka ujirekodi uchi. Mabinti wa Kiislamu wamekuwa hawana namna, ni uchi tu, hujitoa tena kwa kila mmoja, mwenye kuonesha hivi, mwenye kuonesha hivi, hachukutaki. Kizuri hujiuza, kizuri hakijiuzi. Na kizuri watu kitafuta popote kilipo, na unapojitoa huwa ushatuonesha kwamba huna thamani. Twataka venye thamani, hatutaki sisi peremende ambao kwamba haina mfuko, twataka peremende iliyoko mfukoni. Lakini wallahi utashangaa sana. Na kina mama mlioko majumbani, kiona binti amesimamisha simu, simama kwa kutoa nasaha. Wewe masuula katika nyumba ya mume wako, usishabikie binti yako kwa la maovu na la makosa. Sheria hamutaki kuisoma, na mkiona hata mawaidha hamuna hata wakati wa kusikia mawaidha, muna yenu muyatakayo. Lakini angalia, kuna kifungu cha sema katika vitabu, ra'at ummu ibnataha waqad tazayyanat likulli zina wa hammat bilkhuruji lihudhuri haflata lijaratiha faqalat al-ummu zajira ya binti idha kharajti amama an-nasi bihadhihi zina famadha abqaiti lizawjuki. Ya salam. Mama alimwona binti yake, na huyu binti ilikuwa shajipamba kwa kila pambo kwa lengo la kuhudhuria pati na hafla ya jirani yake. Mamake akamuona, akamwambia kwa ukali, ewe binti yangu, ikiwa utatoka kwa sampuli hiyo, umembakishia nini mume wako? Vitabu vasema fa aslahat alfatatu min sha'niha. Mama alipotoa maneno hayo, binti alienda kujirekebisha na akajiweka kwa hali iliyo nzuri sana baada ya nasaha kutoka kwa mamake. Al-ummu madrasa, mama ni chuo, mama ni college, mama ni university. Simameni mama zetu kwa kutoa elimu na mafunzo yaliyo mema, musisimame kutaka kuwaharibu mabinti zenu na mabinti zetu. Akina baba tuko nje na swaha akina mama kuwatafutia nyinyi ruzuku. Simameni kwa majukumu yenu kutoa maadili yaliyo mema kwa watoto wenu. Lakini umma usikitisha, na umma nao hapa ulipofikia ni umma wa kuombewa salama. Lakini si ajabu tukaghariki, na Mola wetu na kuomba usituharakishe. Kwa hivyo akasema ya kwamba ukiwa na hayo yote basi wewe ni dayuth. Kwa hivyo ndugu zanguni, mtu dayuthi ni mtu asiyekuwa na wivu. Kisha watuambia wanazuoni, la khaira, hapana khairi fima la ghairata lahu, kwa mtu ambaye kwamba yeye hana wivu. Ndugu zanguni katika imani, wivu ni katika dini kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah. Lakini tatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha ya kwamba hata Allah ana wivu pia baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baadi. Tukifunga khutba kwa siku ya leo, tena muna bahati sana, sijui mutaishukuru Powerlight au mutaiapiza Powerlight. Ilikuwa nataka kufunga khutba kwa sababu ya joto, kwa kweli kwa hakuna sitima, Lakini ilipopita kwenye moyo wangu taa hizo zikaja. Sasa utajaza mwenyewe, utaiapiza ama utaishukuru Powerlight. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala, hakika Allah alitakasika aliyotukuka, yagharu, anaona wivu, wa ghairatullahi ta'ala, na wivu wa Allah tabaraka wa taala, an ya'ti almar'u, wa fi riwaya an ya'ti almu'minu ma harrama Allahu alayhi, ni mtu ama mja ama mumin kufanya jambo ambalo kwamba ameharamishwa na Allah tabaraka wa taala. Allah yaona wivu kwa hilo, kwa wivu anaojua yeye mwenyewe. Ndugu zanguni katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ana wivu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijithibitishia mwenyewe ya kwamba ana wivu. Saad ibn Ubada siku moja alisemaje? Lau raaitu rajula ma'a imraati, lau nitamkuta mtu na mke wangu, dharabtuhu bisayfin musaffahin, mimi nitamkata yeye kwa upanga, nitampiga yeye kwa upanga, kwa upande huu mwingine, sio upande ule mwingine. Hapa kwenye hili sherehe imekuja, kwa nini ampige kwa huku asimpige kwa upande wa makali? Kumpiga upande wa makali huweza kamuua akaingia makosani, na yoyote kulingana na sheria ilivyokuja ni mtu akimkuta mtu na mke wake ni atafute mashahidi wanne alishuhudishe hilo, na kama hana mashahidi wanne ni apigwe mboko 80. Sasa hapa akasema ya kwamba tampiga kwa upanga kwa upande huu wa pili. Vitabu vasema amesema hayo kwa sababu hawezi kuvumilia kumwona mwanamume na mke wake kiasi cha kutafuta mashahidi wanne. Waona wanaume hao, yani humtia kucha na uoga kwamba achana na hayo mambo, yani hawezi hata kujizuia, bali hata alitaka msamaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iliposhuka aya hiyo, kamwambia ya Rasulullah, hilo ni zito. Ndio aliposema maneno hayo, masahaba wakashtuka, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamweleza hivyo. Mtume akawaambia, fa wallahi ataajabuna min ghairati Saadi ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minni. Msione ajabu kwa wivu wa Saadi, mwana ajabu kwa hilo, mimi nina wivu zaidi kumliko Saad, na Allah tabaraka wa taala ana wivu zaidi kuniliko mimi. Ina maana gani? Ina maana ya kwamba wivu katika dini. Toka nalo hapa leo, kama huna wivu huna dini. Kama huna wivu wewe si muumini, si muumini. Angalia moyo wako, lazima tuwe na wivu, lazima tuumwe na wake zetu, lazima tuumwe na mama zetu. Lakini wivu umepotea. Ukipotea wivu, hatuna tena sifa ya waumini. Watu tafsiria waheshimiwa maana ya wivu ni nini? Wakasema alghairatu, wivu, hiya alhamiyatu walanafatu. Hili jambo wivu ni kule kuhifadhi na kuhami na kutaka kuweka kwenye sitara. Usikubali ukiona wafanyiwa mambo yasiyokuwa na maana, simama utake kuhifadhi mali yako. Sasa kisikieni kile kifungu nilichoambia, qila, kumesemwa, kullu ummatin, kila umma, dhaufatil ghairatu fi rijaliha, umekuwa udhaifu wivu wake kwa wanaume wake, dhaufat siyanatu fi nisaiha, basi kutadhoofika kwa upande wa wanawake wa umma huo kwenye kujihifadhi na kujichunga. Sikieni nakala hiyo, twaambiwa waume wakiwa madhaifu kwenye kuwa na wivu na familia zao na wake zao, basi kutadhoofika hali ya wanawake katika umma huo kwa wao kutojichunga na kujihifadhi. Twasemaje kwa haya? Tumepata picha kamili kwa haya tunayoyaona. Tatizo kubwa liko kwetu. Wewe washindwa kumwambia mke wako, wewe washindwa kumwambia mamako, wewe washindwa kumwambia dadako kwamba ufanyavyo sivyo. Mwambie, afe mwenye kufa na apone mwenye kupona. Lakini aibu, fedheha, kuna watu hawawezi hata kutembea kwa machafu yanayofanywa na mabinti zao. Kumefanyika wakati wa nyuma, sasa hivi siri hutoka.
Mmoja asema kwamba afadhali ngongwe na gari nife, baada ya kuwa picha imeenea. Pale ulipokuwa wenda, mbona kuna na Mungu anitolee gari nife? Husema sasa. Lakini nitaka kusema, tukisema haya hatusemi kwa kejeli, twasikia uchungu kwa namna mabinti wa Kiislamu wanavyochefua Uislamu na wavulana wa Kiislamu wanavyosimama kutaka kusambaza video za wanawake wa Kiislamu. Si mwanamke wa Kiislamu peke yake, hata mwanamke mwingine. Kwa nini usambaze uchi wa mwanamke? Wewe utapata nini? Hata kama gati halipandi mpaka kwa picha hizo, basi pia mpaka ufanye hivyo. Ingia kwenye mitandao utafute zile za Kiitali, utaki? Si zile ndo kali sana kuliko hizi za zetu za Pakistani na Kibokoni na Majengo na Bakarani na Kisauni. Tafuta zile kali kali ili lipande gati, iwe ndio siku yako ya mwisho kurepukwa na akili tukakuziki. Lakini ukawa husambaza, usikia raha, umfungulia na rafiki yako, ncheki fulani huncheki. Ndio hali ilipofikia kwa umma wa Kiislamu. Lakini tatizo liko kwetu waume, tatizo haliko kwao, kulingana na nakala tuliyoisoma. Nikimaliza khutba mwisho kabisa, Ali radhiallahu anhu asema, balaghani, ilinifikia mimi na imenifikia mimi, anna nisaakum la yuzahimna aluluja fil aswaq, imenifikia mimi wanawake zenu wanapigana makumbu sokoni na wanaume waliojaa kimiili, tena hata si Waislamu. Ama tagharun, hamuoni wivu? Sikia maneno ya Ali radhiallahu anhu, aliwauliza watu wake zama hizo, nimepata habari wake zenu hupigana vikumbu masokoni na wanaume walioshiba, tena hata si wa Kiislamu, hamuoni wivu kwa hilo? Sasa angalia haya maneno ya Ali aliyasema siku hiyo. Kwa dunia leo vikumbo vingapi vilioko sokoni? Na si aibu kwenda sokoni. Twendeni sokoni asubuhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa huenda sokoni, na sisi tutoke na vikapu twende sokoni. Usipende sana kumpeleka mke wako. Kuna watu wa buchari wa nyama na samaki, ana kilo kilo hizo za kuchezea bibi za watu tu. Ile nyama ikija kwako, ukiona nyama nyingi na umetoa 170, jiulize. Usile tu kuna na mke wangu mapishi ya leo, kuna jamaa ametea robo nzima, humwekea mitego tu, hunrushia. Na mwanamke akifanya hivyo, shukran shukran, Mungu akujaze kheri, barakallahu fik, shauri yako. Barakallahu fik, yeye alikufanyia kwa dini, hana haja ya dini, ana haja nawe. Kisha uketi maskani ukasema mke wangu sijui enda buchari gani, 170, lakini huja na kilo nzima. We, twendeni sokoni sisi wenyewe tukatafute kina nyanya na ndimu na nyama na samaki, ili hao wapimao sokoni tupambaneni na wao kifua kwa kifua, ili wajue kwamba kweli mambo yameharibika. Lakini Ali radhiallahu anhu asema, nimeshangaa sana kusikia kwamba wake zenu wanapigana vikumbu masokoni, hamuna wivu nyinyi? Akasema annahu, ya kwamba la khaira fi man la yagharu, hapana kheri kwa mtu ambaye kwamba hana wivu. Wakati umeenda sana, ilikuwa nataka kuwaonesha tofauti mbili za wivu. Kuna wivu mahmudatun na kuna wivu madhmumatun, lakini sitosoma nakala kulingana na wakati, lakini nitawashereheshea tu. Kuna wivu Mungu huupenda na kuna wivu Mungu haupendi. Wivu Mungu haupendao ni ukiona shaka tu kwa jambo ambalo kwamba na mke wako wastahiki kufanya wivu kwa hilo. Kwa mfano, umwone mtu ya kwamba amezidisha urafiki wake na mke wako, una haki kama mwanamume uanze hapo. Huyu mwenye maji, mbona kiteko chake na mke wangu mkingi sana akileta maji? Huyu mwenye makaa, mbona kwangu hata hagongi huingia tu?
Mbona mwenye chumvi huyu na mwenye kutukua taka akija kwangu, mbona mke wangu atajistiri, hutoka tu hivi hivi? Kuna nini hapa? Yafaa ujiulize ili upate kuwa na nini, upate kuwa na wivu. Wivu huo humridhisha Allah tabaraka wa taala. Ndio pale mimi mnenapo, tusikubali sana pia sisi wake zetu kuwa na urafiki na watu fulani. Mwisho mimi nasema usikubali mke wako, sikieni vizuri sana na kila mmoja na maoni yake. Usikubali mke wako kuwa na bodaboda huyo huyo. Mtasamehe watu wa bodaboda na tukutuku, eh? Lakini usikubali ati mke wako akitaka kutoka paka inue simu, Saidi ndo ntukue nko hapa. Mwambie a, haina haja namba Saidi, nenda stage katafute pikipiki. Na waambieni wake zenu kwenye pikipiki wasiketi hivi, waketi hivi. Mko sawa hapo? Waketi kiubavu, wasiketi hivi. Si niliwaeleza ile habari ya emergency brake? Hawa watu wa maboda wana mabala zao hawa. Kwambia madha shimo na hakuna shimo. Juzi kuntoa kabro shimo liko wapi? Lakini yale wayatakao wao. Kwa hivyo mwambieni waketi kiubavu, na hata usikubali awe na huyo huyo mtu wa tukutuku. Mimi mke wangu ana mtu wake wa tukutuku. Angalieni ile hadithi, alhamu almaut, shemeji ni mauti. Hawa maswahaba ndio walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kusema msiingie sehemu walizo wanawake. Alipoulizwa Mtume kuhusu shemeji, akasema shemeji ndiye mauti kabisa na ndio hatari kabisa, kwa sababu mke wako na mke wangu kwa mashemeji zao kuna wengine huona si lolote si chochote, kuna watu huona jambo la kawaida. Leo angalia kwa ulimwengu kuharibika, uweza ukagonga mlango kwangu ukawa mfamilia yangu na ikawa labda hata hunidhuru kwa mfano, lakini atatoka mke wangu waliyadhu billahi, ama dadangu ama mamangu, na mtandio hakuufunga, ama kwa mtandio ameufunga, amejistiri kwa aliye wangu. Lakini atagonga wa kando, utaona mwanamke hujitoa pasina kujistiri na pasina kujitanda, ati kwa kuwa yule si wake. Ni hatari. Lakini angalia hili hili la shemeji ni mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alinena hilo kwa makusudio kwamba shemeji, utaona shemeji tu si lolote si chochote, lakini ndiyo faragha huzidi na ndiyo hatari zaidi, huweza kuharibika mambo kwa haraka. Ni wangapi waliolala na wake wa ndugu zao? Ni wangapi waliolala na wake wa marafiki zao? Wengi sana. Wewe mtu kwa mtu rafiki yako, ndugu yako, hujali masaa 24 humkaribisha kwako, huyo huyo ndio kulalia mke wako. Ama ukatoa simu wewe mwenyewe ukamwambia waifu, aye basi ndugu yetu iwaja huyo, shemeji yako iwaja. Ukiulizwa ni shemeji gani? Ah, family friend. Shemeji iwaja huyo, basi mwangalie kula na maji ya kunywa na kisha maji ya moto aoge, kisha mwekee rumuni pale ajitulize mpaka nitakapokuja. Huna wivu wewe, ufai wewe, ungavaa masuti lakini bure kabisa. Wamwambia mtengeze rumu alale, jipumzishe mpaka atakapokuja. Na jamaa akiambiwa hivyo basi ufurahi, asante shemeji, nimeshukuru shemeji. Akiekewa kula hula pale tena, umwambia mke wako, basi utaniata peke yangu shemeji, unipe company. Acha taka company tena pale, ukaanza mazungumzo au ukatoa kipepeo kawa mpepele awali. Jamani, tusendeni hivyo, twenda kimakosa, twajiaibisha, twajifedhehesha. Wakati umekwenda sana, sitaki kwenda sana. Wivu wa pili ambao kwamba mwenye kuchukiza unamchukiza Allah tabaraka wa taala, wivu mwovu ni kufanya wivu mahali hapastahiki kufanya wivu. Kwa mfano, mamako ameolewa na mume mwingine, ukataka kufanya wivu kwa yule mume aliyomuoa mamako, hilo makosa, ni jambo ambalo kwamba haliswihi kisheria, na mfano huu niliotoa ni mfano uliotajwa katika kitabu. Lakini tujueni ya kwamba wivu uko, na pia kwenye wivu tusizidishe wivu mpaka mambo yakaharibika. Sisi ni ummatan wasata, ni umma kati na kati, na mambo yetu kati na kati kwa yote. Kila jambo letu tuweni nalo kwenye kati na kati, tusiate sana mpaka mambo yakaharibika, wala tusibane sana na kuzidisha sana mpaka mambo yakaharibika. Nafunga khutba yangu ya pili lituswalini.
Kwa shairi fupi za Kiswahili, sisemi kwa utukivu na wala kwa ushindani. Hili metilia nguvu mtume wetu amini, ni haki tuwe na wivu kwa wake zetu jamani. Jitahidini maonevu, usimuonye mkeo, kwake iwa mtulivu ndilo jambo litakwao, walakini huo wivu ni haki tukiwa nao. Tuweni na wivu wanaume, tukiwa na wivu tutakuwa wanaume wa kisawasawa, na tukiwa na wivu machafu na maovu yaliyoko tutaweza kuyapunguza na kuyamaliza biidhnillahi lkarim. Yaqulu Llahu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muyyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salam.